Kama njia moja ya kufanikisha kilimo cha asali kaunti Isiolo, vikundi 14 vimeweza kupata mizinga 140 kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la E4Impact.
So today we are giving them a starter kit. In total, we are issuing about 140 beehives to 14 groups. So each group is going home with 10 beehives. Apart from the 10 beehives, we are giving them accessories, which include the cotton bee suit, which will help them in harvesting of the honey. We are giving them a pair of gloves, gumboots, the beehive tool, a stainless steel smoker, harvesting brush, and a 200 kilograms stainless steel tank. Giving them the production equipment. We are also linking them with a company that is going to contract them officially. So they are going to have a contract with Apiculture Ventures, who are willing to buy the honey from the farmers. So we all know that one of the challenges that farmers face is that once they have produced their, you know, they have produce, finding the market for this produce is usually very hard. But here we are giving a comprehensive solution. We give you the production equipment and we also link you with a ready market so that now Pesa Mkononi is actually realized.
Ni programu ambayo imepongezwa na Isaiah Epori ambaye ni afisa mkuu katika serikali ya kaunti ya Isiolo.
Received a modern kind of beehive ambazo tunaita Langstroth. Hii inaweza kuweka zaidi ya kilo 15 ya asali. Hiyo inamaanisha kwamba ukiweza kuhesabia mizinga 140 tunaweza kuvuna asali zaidi ya tani 1. Hii itasaidia kwa sababu kumekuwa na changamoto ya kiwango ya asali. Hatujaweza kupenya kwa markets, hatujaweza kuingia supermarkets, hatujaweza kuuza asali nje ya Isiolo ama nje ya Kenya kwa sababu ya ufugaji potovu, ufugaji mbovu ya nyuki. Hawa wafugaji 600 wameweza kupitia training, kupitia hii idara ya E4Impact, wamefanyiwa training, adequate training, they have enough skills to build resilience within a honey value chain. Kwa hivyo tunashukuru idara ya E4Impact kwa sababu hii ndio uongozi Isiolo inataka. Isiolo peke yake haiwezi tembea peke yake kuinua uchumi ya taifa, lakini lazima ishirikiane. We are building the synergy and the spirit of co-funding, co-planning, co-financing and also co-implementation.
Walionufaika wakisema haya.
Na hakikishia E4Impact ya kwamba kina mama katika kikundi changu watafurahi sana na watafaidika, na ujue ukifaidisha mama mmoja umefaidisha jamii mzima. So hata mambo na climate change imetuadhiri, lakini kupitia hii ukulima wa nyuki niko na imani ya kwamba tutaweza kujikimu na kuweza kuendelesha familia yetu. Mimi nasema asante, shukrani kubwa kwa E4Impact na County Government of Isiolo. Asante.
Hizo mizinga tumeletewa ni mizinga ya hali ya juu na ni mizinga anaweza kutusaidia kabisa, kwa sababu ako na stadi, iko mnyama alikuwa anatusumbua, lakini sasa tumeamini kwamba kazi yetu itaenda mzuri, kwa sababu bora tu unatunza vile tumefundishwa, na tumepata mafundisho ya kutosha, tumesoma kabisa. Sasa ukiwa pale unakuwa pale ukiwa mwalimu kabisa, kwa sababu umejua kila kitu.
Ukulima wa nyuki ni biashara na ukulima wa nyuki ni kazi. Kwa hivyo sisi kama vijana hasa wa ambaye tunatoka kaunti ya Isiolo, pia tujihusishe na mambo ya ukulima mbadala. Kutokana na ile ukulima ya mifugo tulikuwa tumezoea kwa kawaida, ni mzuri pia tujiingize kwa mambo ya ukulima wa nyuki kama vijana, na ni pia ni nafasi pia ya kuweza kupata kazi, nafasi ya kupata ajira na nafasi ya kuleta pesa mfukoni.
Sababu wameshapanda mbegu tayari katika wakulima wetu wa Isiolo, na tutahakikisha mazao yao na jina yao itanawiri, kwa sababu leo wameweza kutuletea mizinga 140 katika vikundi 14 ya wafugaji wa nyuki. Kwa hivyo sisi tunasema ni asante sana kwa E4Impact wakishirikiana na County Government of the Isiolo. Tumeona pia uwezo wao wakiweza kukuja pia hata huko mashinani na kuangalia jinsi ambavyo wakulima wanaendelea. Tunawashukuru na Mungu pia ataweza kuwabariki na ataweza kuwazidishia.
Na mizinga ambayo mmepokea leo pengine ni kama ile mlikuwa mkitumia kitambo ama ni ya kisasa? Tuelezee.
Mizinga ambayo tumeweza kupokea ni mzinga Langstroth na pia iko na stand, na ni mzinga ambaye standardization yake iko mzuri kwa sababu pia tumeona wameweza kutuletea queen excluder, na hiyo pia inakuanga vita katika mizinga. Wakati tunaingia kwa mizinga, wakati mwingine unakuja unakuta nyuki na zega ambayo iko na nyuki pamoja na imeweka pia na asali inaweza kuchanganyika, lakini yao apiculture ambayo wameweza kupatiwa hiyo tenda wametuletea standard beehive yenye inaweza kufanya hata mama akaingia mzinga peke yake bila usaidizi hata ya mwanaume. Hakika tutafanya hiyo kazi na tutaweza kuiboresha.